Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Binafsi ninapokwenda kwa muuza chipsi napendelea sana zege fulani, rojo na mishikaki pasipo kuacha ukwaju na pilipili. Hiyo ni kwa upande wangu, sijui kwako wewe. Lakini pia tunafahamu kuwa chipsi ni moja ya vyakula maarufu na vinapatikana fasta fasta kwenye nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Lakini habari mpya mbaya inayotokana na ripoti ya utafiti mpya ni kwamba vyakula hivi vya kukaanga vinaweza kuwa na athari kubwa kwa binadamu upande wa afya ya akili. Timu ya utafiti kutokea jijini Hangzhou nchini China imegundua kuwa watu wenye tabia ya kula vyakula vya kukaanga mara kwa mara, haswa viazi vya kukaanga au chipsi, wapo hatarini kukumbwa na hali ya wasiwasi kwa asilimia 12, huku asilimia 7 wakiwa hatarini kukumbwa na huzuni au mfadhaiko wa akili, yani depression, kuliko wale wasio na tabia ya kula vyakula vya kukaanga. Ulaji wa vyakula vya kukaanga mara kwa mara huleta athari mbalimbali za kiafya, ikiwa ni pamoja na magonjwa mbalimbali kama shinikizo la damu, unene wa kupindukia, na ndiyo maana watafiti wameshauri watu kupunguza matumizi ya vyakula vya kukaanga kwa nia mahususi ya kuboresha afya ya akili, kulingana na utafiti uliochapishwa katika jarida la PNAS. Hata hivyo, kwa mujibu wa CNN, wataalamu waliosoma lishe walisema kuwa matokeo haya ni awali tu na si lazima kwa asilimia 100 kuwa vyakula vya kukaanga vinasababisha changamoto za afya ya akili au watu wanaopata dalili za depression au wasiwasi ilisababishwa na ulaji wa vyakula vya kukaanga pekee. Mtafiti wa chuo kikuu cha Zhejiang Yuhang, akiwa ndiye mwandishi wa utafiti huo, aliiambia CNN kwamba hakuna haja ya kuwa na hofu ya athari mbaya za vyakula vya kukaanga, lakini ili kuishi maisha yenye afya bora, kupunguza matumizi ya vyakula vya kukaanga inaweza kusaidia kuimarisha afya ya akili. Uchaguzi ni wako, kuendelea kupiga zege likiwa limeorojeka au likiwa limekauka sana, lakini kimsingi watafiti wanatushauri hivyo, kupunguza matumizi ya vyakula vya kukaanga, hususan hizi chips ambazo wengi tunapendelea. Hizi ni update kutokea AyoTV. Mimi naitwa Matias TZA, mwenzangu ni Mwantumu Mkwawa.